Na kwe osali no lokote.
Kodi ya 255 Mamto.
Yeah, ayo
Inakuwaje Tanzania, vibe kama lote, energy ya kutosha, bright day. Nadhani mishe zako zinaenda poa. Cha msingi ni kustay positive na usimkele wa jirani yako hapo. Uso na kipaza kukuletea stori zote za entertainment all the way from Green City. I'm gonna by THOBI Mganza Mgera Inc. Somebody wonder me in and out. Asazem cause I'm walking blessed. E bana, naomba tusimamie hapa kuleta story kutoka Jamhuri ya Tanzania. Nazungumzia kodi ya 255 na stori ya kwanza ya On Point ya Matiya TV leo tutapiga kutoka pale WCB Wasafi. Tunakutana na Chui ambaye tunamfahamu maarufu kama Rayvanny. Rayvanny bana, katika ukurasa wake wa Instagram kaachia kionjo cha nyimbo yake mpya ambayo hajataja jina, lakini inaimbwa hivi. Umesikia eh? Hivyo ndo inavyoimbwa. Kionjo chake ndo kitakuwa kinasikika hivi hapo. Kaachia kionjo chake cha ngoma yake mpya hii hapo. Tukumbuke kwamba Rayvanny ametoka kuachia nyimbo yake ya Maboko pamoja na Diamond Platnumz ambayo alikuwa amemshirikisha. Tunaendelea kusikilizia Rayvanny atakuja na ujio gani. Tumekuwa tukiona wasanii wa WCB System kama wamemwachia Zuchu sana hivi aende ende, hawaachia ngoma ngoma sana kama ilivyokuwa mara ya kwanza, hit to hit, bumper to bumper na vitu vingine kama vile pale, au sio bana? Lakini Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram ameshare nyimbo yake mpya ambayo haijajulikana itatoka lini, lakini ameona design kama atoe teaser fulani hivi ya ngoma yake mpya inayofuata. Design hata design yao ya kucheza inaonyesha kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwa kali kinoma noma according kwa staili yao tu wanavyocheza, afu pia beat na midundo yote ikiwa imefanyika pale Wasafi Record chini ya producer Liza, au sio bana? Tuendelee kusikilizia hii ngoma ya Rayvanny ambayo hajataja jina, itakuwa na ukubwa gani au itakuwa na upepo kiasi gani. Lakini I appreciate kwamba Rayvanny huwa anafanya kazi nzuri na always tumebelieve hivyo kwamba Rayvanny haachii ngoma mradi ameachia, mpaka Rayvanny anaachia ngoma design kama ngoma imekuwa nzuri na kubwa zaidi. Tusahau pia kuwa Rayvanny ashasema this time for Africa, kwa hiyo anakuja na ngoma fulani hivi ambao Afrika nzima tutaielewa na tutai appreciate ngoma hii hapo ambayo yuko anaiandaa sasa hivi, au sio bana? Katika bongo bongo hapo kuzungumzia wasanii ambao wamefanikiwa sana katika mziki wa Bongo Flava, pia huwezi muacha Rayvanny. Rayvanny amekuwa akionekana akifanya collab na watu mbalimbali kutoka Afrika na imekuwa kawaida yake kuficha watu, yani unapomshirikisha ameendeleza ule ule udoni wake kwamba unamshirikisha alafu anakuficha kwenye ngoma, au sio bana? Yes, sio na story nyingi sana, lakini cha msingi ni kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment video zetu kama mara yako ya kwanza. Lakini kama ushai subscribe na kulike na kucomment, kizazi sana unakuwa umetisha kinoma noma, au sio bana? As introduced before, itakuwa fresh sana kama utatufollow katika kurasa zetu za kijamii kama Instagram pamoja na Facebook, zote ukiandika Matiya TZ. Pia unaweza kunifollow Instagram kama Mgara Inc_Big T. Unyamwezi mtupu unakuwa umekamilika ama nini eh? Yes, endelea kubaki na sisi, tuendelee kukuletea stori zote za entertainment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.